Familia, mandugu, wajomba, sijui majamii, sijui watu wakaja pale mashehe, sijui nini.
Yeah.
Wewe utakufa wewe.
Wanakuja kukushawishi.
Utakufa, wacha na hii mambo wewe. Mpaka tu msichana wa kazi ananionea huruma, ananiambia jamani nakuonea huruma. Acha tu, acha tu jamani. Acha hata Mungu anakuona umemkubali tu, lakini wachana naye tu. Hata ukikufa Mungu atajua umemkubali yeye.
Okay.
Utaumia, utakufa. Mpaka msichana analia wa kazi.
Okay.
Lakini wewe ananionea huruma. Naambia mtoto utakufa jamani. Nikamwambia sifi na siwachi. Yaani nakuwa na ujasiri fulani kwa sababu yeye ananitendea, naona huyu yuko na pamoja na mimi, siogopi.
Okay.
Baada ya hapo wanakuja kikao, akaniambia utaacha ama uache? Nikasema siwachi.
Kwa kujiamini kabisa.
Yaani kujiamini kwa sababu ya yale amenitendea.
Yuko na wewe.
Yuko na mimi pale.
Okay.
Na nimekumbuka ile neno amesema hata yeye aliteseka msalabani kwa sababu yangu.
Okay.
Kumbe yeye aliteseka zaidi yangu mimi. Hii yangu ni kidogo.
Okay.
Wewe pigwa msumari hapa alafu bado uko hai tu.
Kweli.
Na mkono bado uko vizuri.
Kweli.
Hapo sio ungekuwa umeshakata mkono au hakuna mkono tena hapo.
Kabisa kabisa, ungekosha tolewa.
Yeah. So baada ya hapo akaja kikao kuniambia niwache, nikasema mimi siwache. Ndio akaniambia sasa tunakufungia kwa kuna kuchumba kimoja ilikuwa mahali kama pale kwa tunaweka mkaa na nini.
Yeah.
Tutakufungia hapo siku 3. Tutakuuliza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ukikataa tunakuingiza kule Somalia ndani.
Somalia kwenye
Kule ambayo sasa wanajuanga wao mahali kwa sababu wako wanajua wenyewe huko.
Okay.
Wanipatiliane kule na ni waniue kwa kimaumivu. Kimaumivu kivipi? Leo wanikate masikio. Utawacha mapana? Hapana, kata masikio ingine. Yaani mikono hapa, kwa joint hapa. Yaani anasema kwa maumivu kidogo kidogo kwa maumivu.
Kidogo kidogo. Ndio wanafanyaga hivyo wale jamaa.
Sasa yeah,
Al-Shabaab. Ni kumuumiza tu mtu.
kuumiza mtu.
Ajisikie tu maumivu.
Sasa tutakupeleka kule ukato huku ukato huku, wewe ufanyaje? Ili useme uache hii mambo au ufe, uchague haya mayo mawili.
Mawili. Okay.
Hatutakuwa ati uuliwe tu mara moja tu uende na maumivu.
Okay.
Lakini mimi watoto wangu huwezi wafanya Wakristo.
Sasa amesahau tena watoto aliwapata kwa sababu ya Yesu.
Hajajua bado.
Amesahau tena. Okay.
Unaona? Yaani bado yani tu ama anaiona lakini tu kichwa ngumu tu. Unajua kuna vitu vingine unaona reality ni kweli kwa hapa, lakini mtu anajifanya haoni.
Okay. Anajifanya okay, anaona lakini anajifanya haoni.
Anajifanya haoni.
Ni kujidanganya.
Na kujidanganya. Na kama wewe Mungu anakuonesha kitu na unajifanya huoni, malipo yake ni motoni tu.
Yeah.
Kwa sababu Mungu amesha kukuonesha, ameshajaribu kujidhihirisha kwako, lakini bado huoni.
Yeah.
Anataka akusaidie vipi sasa?
Hapo hamna namna.
Hamna namna. Sasa ni wewe utake motoni, utake peponi. Utake kwa mama shetani au utake kwa Mungu.
Yeah.
Umeelewa mpaka hapo?
Yeah.
Basi nikafungiwa kule nyumba, hakuna godoro, hakuna nini, kwa sementi chini.
Chini. Okay.
Sipewi chakula, sipewi maji.
Okay.
Sasa yule pale kwa madirisha kulikuwa ni madirisha za wavu hizi. Sasa kulikuwa na pipe hizi za kumwagia maji hizi, maua maua hizi.
Yeah.
Kale ule msichana wangu akaanza amekata pipe kidogo hivi.
Okay.
Sasa anajaribu kuweka kwa ile wavu hivi na kisu kidogo aingize, aniweke maji kidogo. Nione kama maji kananipita huko.
Okay.
Lakini wapi? Sasa yule kijana mdogo yule ambayo Jibrili yuko miaka 9 sasa hizi, wakati alikuwa kama karibu miaka 3.
Okay.
Unajua alikuwa analia sana, nitaka mimi, wanamleta kule, chakula ikiiva, wanaenda wanampatia, wanamrudisha tena kae na mimi. Ikawa sasa mtoto ni hivi, akilala anakuja anamchukua anampeleka kwa kitanda.
Okay.
Wale wengine kwa sababu mimi nalala pale.
Kwa nini hicho chumba?
Kwa hiyo chumba tena kwa sementi, sina chochote.
Okay.
Nilikuwa tuna dera na mtandio wangu.
Okay.
Hamna maji, hamna chakula, ulimi imenikauka huko wote.
Okay.
Yaani hata kutamka sitamki. Njaa sio njaa, maji sio maji, nasikia dizzy, yaani kizunguzungu, nasikia nini.
Okay.
Lakini naomba tu Mungu, nikamwambia Mungu, wewe ndio uliniita. Wewe ni yule ulipika. Ukaniokoa kwa ile japo ya kupikwa ile. Wewe ni yule ambaye wakati nilikuwa napigwa nasomea sijui majini na maaya ukafanya nilale. Wewe ni yule akafanya muujiza hawa wakanipeleka hospitali mbali ningekuwa nimeshakatwa mguu.
Okay.
Sasa nakuomba na leo usikubali nife.
Okay.
Na ukiniokoa kwa hii kifo nitakutumikia milele. Yaani neno langu lilikuwa tu ni hilo tu.
Amen. Agano hilo.
Agano langu na Mungu.
Okay.
Baada ya hapo, hiyo siku ya kwanza anakuja ananiambia umekubali? Hapana.
Mm.
Hapana. Siku ya tatu walikuwa wanaenda kuweka gari service wanipeleke sasa.
Mm.
Ule msichana wangu akaanza analia, watoto wangu wanalia, sema jamani wacha tu. Sema tu umekubali.
Okay.
Tafadhali. Nikamwambia hapana.
Mm.
Hapana. Kama huyu Mungu ambaye ameniita atataka nife, basi labda sio Mungu.
Mm. Mm.
Labda ni mtu mwingine tofauti. Na kama kweli ni Mungu, sidhani kama atakubali na sijamaliza kazi aliyoniitia.
Okay. Amen.
Kwa sababu aliniita nikiwa mtoto. Kwa sababu yale nilikuwa nafanya yeye ndo alisema nilikuwa nafanya.
Mm.
Juu hata mimi sijui.
Mm. Yeah.
Mpaka hata nilikuwa nachanganyikiwa nafanya nini. Ukiniuliza wewe Muislamu nakwambia mimi ni Muislamu, lakini nafanya vitu ambavyo watu wanashangaa, wewe Mkristo wewe Muislamu? Unaniuliza swali.
Okay.
Kama yeye ndo alikuwa anafanya yale mpaka nilikuwa hapa,
Mm.
basi sitakufa, ataniokoa.
Amen. Mhm.
Basi baada ya hapo walifunga na geti kule kwa nje, kwa watoto msichana kazi na watoto wako pale.
Mm. Mhm. Yeah.
Sasa nimeomba, nikalia, nimechoka sasa nikalala kwa sementi nikiongoja kifo sasa tu nife.
Waje wakuchukua kupeleke.
Sasa nimekubali nife tu.
Okay.
Juu sasa sina namna kujitoa.
Yeah.
Nilipokuwa nalala sasa wale watoto wangu
Mm.
wale wawili wengine walikuwa kama miaka 5 na 7 nafikiri.
Mm. Yeah.
5 na 7 kama sijakosea.
Okay.
Akawa sasa wamelia na wakalala kwa ile mlango ile pale chumba ile nilipo.
Mm. Mm. Kwa nje.
Kwa nje sasa wamekaa hivyo wamejisahau, unajua utoto tu naye.
Ah, kuingia mpaka wafunguliwe.
Sasa hakuna kufungua kifunguo, baba yuko nayo.
Ah, okay, sawa.
Sasa wamelala kwa mlango hivi. Kulala kwa mlango ile sasa ndio nakwambia Mungu, wacha aitwe Mungu.
Mm.
Ndio nakwambia mimi siwezi kutolewa kwa Yesu hata nikifanywa nini. Yaani hata ukileta kisu ile tu.
Mm.
Utakata. Mlango ikafunguka.
Okay.
Mlango ilipofunguka watoto walianguka sasa na wakaona tu mlango imeingia na wao ndani.
Mm.
Wakaamka sasa na usingizi. Mama mama mama, mlango umefunguka, mlango umefunguka. Msichana wa kazi huyo mbio kutoka jikoni.
Mm. Mm.
Mlango umefunguka. Nikauliza nani amefungua? Juu mimi nikaa nimekaa nimebebwa na usingizi fulani hivi ambaye sijijui.
Okay. Okay.
Kifungua hapa hamna. Nikamwambia sasa mimi natoroka.
Mm. Mm. Ulifungukaje mlango?
Mlango yani kujifungua tu kukaa wazi hivi.
Okay.
Yaani hatujaona ya kwamba kuna mtu mlango alifanya akafungua, hamna.
Mm. Okay.
Ni kama tu yani niseme tu ni malaika alifungua.
Okay.
Kupitia Mungu ndo alifungulia.
Okay.
Sasa nilipofunguka mlango na watoto kupiga kelele, mimi nikaamka nikajiuliza kifunguo nani ako nayo hapa?
Mm.
Hamna.
Mm.
Sasa hapa ni kujitoa nitoroke.
Okay.
Ukuta ni ya fence nyumba.
Mm.
Sasa nikabusu wale watoto wangu wawili hapa, nikamwambia mama nitakuja kuwachukua. Mimi natoroka kwa sababu sijui ninakoenda, sijui naanzia wapi, sijui wapi, sitaweza kwenda na nyinyi wote.
Mm.
Ila nitaenda na ule mdogo ambaye anaitwa Jibril
Mdogo kabisa kuliko wengine.
kuliko wengine.
Okay. Mm.
Sasa ule msichana wa kazi akanisaidia kuviringisha drum ile, unajua zile drum eh?
Yeah.
Kuviringisha mpaka tufikishe kwa ukuta ili niweze kupanda mimi ukuta.
Okay.
Nikapanda ukuta, akanipa mtoto nikamrusha wa.
Mm.
Sasa sikujua hata kama kuna waya huko, kumbe mtoto amekatwa waya huko.
Ah, yeye ndo ulianza kumrusha kwanza yatangulie. Okay.
Ule msichana wa kazi alikuwa na shilingi 10,000 ya Kenya ambayo ni 200,000 ya Tanzania.
Mm. Okay. Okay.
Akanambia mama, chukua mshahara wangu enda tu.
Mm.
Aliponipa ile hela sina cha nguo wala sina nini.
Mm.
Na mimi nikaruka ukuta.
Okay.
Kumbe hapo nina mimba mwezi mmoja hata sijui.
Okay.
Nimeruka tu mimi nikaenda. Sasa sikujua.
Okay. Yeah.
Tuliporuka sasa na ule mtoto wangu ikawa nikipita hapa kwa hii barabara niende hivi nitakutana na wao.
Mm.
Afadhali niingie wapi? Niingie porini.
Okay.
Kumbe vile nazidi kuingia ndo sasa nimeingia Somalia huko ndani kabisa mpaka nakuta manyumba huko. Nimeingia vijiji vya Somalia ndani.
Uko na mtoto?
Niko na mtoto.
Okay.
Nikaona manyumba kule lakini sasa naogopa. Ikabidi niingie porini, porini, porini.
Mm. Mm.
Hasa nikafika porini ambayo sasa sijui nimetokea wapi, sijui nakoenda ni wapi.
Mm. Okay.
Naona nimekosa barabara, misitu makubwa makubwa, unasikia tu mafisi huko.
Yeah. Mm.
Sasa hapo ndo sasa wenyewe naye labda maarea hizo naye wenyewe ndo wapo.
Okay.
Wenye porini naye wapo maeneo hayo.
Okay.
Nikasema sasa hapa Mungu, nimetoroka kule, hapa naye ni kifo ingine.
Mm. Mm.
Kifo ya hawa mashababu na hao wengine wahalifu wahalifu na pia kwa wanyama, naanziaje?
Mm. Mm. Ni porini sana.
Porini sana, yani vichaka, yani mpaka yani hata kitambo kuja utafute sehemu ya kupita pita mpaka ufanye fanye hivi upate sehemu ya kuona kupita.
Ya kuona. Okay.
Na imefika usiku sasa jioni, naenda wapi?
Mm. Okay.
Nikawa miti mkubwa kama huo.
Mm.
Nikachukua ile mtoto wangu, nilikuwa tu namtandia na nguo, nikamhijabu ile, nikaingiza hapa tu, nikamwambia Mungu, wewe ndio ulinifungulia ile mlango.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Yaani neno langu lilikuwa ni hilo hilo.
Wewe ndio ule ulinifungulia mlango.
Mm.
Na nikakuahidi kwamba nitakutumikia milele, najua hapa hutakubali sijamaliza kazi yako.
Amen.
Nikachukua ile mtoto wangu nikamkumbatia hivi, nikafanyaje?
Mm.
Nikalala.
Mm.
Lakini vile nililala utafikiri nimelala kama yani niko kwa godoro. Yaani sijui vile nimelala.
Okay.
Sijakumbuka hata kama kulikuwa na porini hapa ama niko msitu.
Mm.
Kulala asubuhi hata ni jua iliniamsha.
Mm.
Kuamka ile sasa nikakuta nimefunikwa na shuka. Nadhani hiyo shuka nimeleta.
Okay.
Hii shuka hapa.
Ha.
Hii shuka ndio nilifunikwa.
Eh. Na mimi nishike kabisa. Okay.
Ni shuka hii ni kubwa tu.
Mazingira wakati umeamka?
Nikakuta nimefunikwa na hii shuka.
Ehe.
Yaani mimi na mtoto wangu tuko ndani ya hii shuka hivi.
Eh.
Ni kama tuko hivi, tuko kama tuko kwa neti hivi.
Eh.
Yaani kama tuko ndani ya neti.
Okay.
Sasa mimi nikaanza kufanya shuka hivi, nikafikiri kama tumetekwa nyara labda ama kuna watu wametuweka nini hapo.
Yeah.
Nikaanza kufanya shuka hivi kutoa hivi.
Okay.
Nikakuta hamna mtu. Nikiangalia nyayo sioni nyayo yoyote.
Yeah.
Nikachukua ile shuka nikabeba naye mtoto wangu.
Na ni porini.
Yaani porini hakuna watu, ni wanyama tu.
Okay.
Ni wanyama tu.
Mm.
Nikachukua nikaweka mtoto wangu nikambeba. Sasa sikuchukua na shuka ya kumbeba, ikabidi sasa nichukue nikamfunga nayo.
Okay. Uliwaza nini baada ya kukuta hii shuka?
Mimi sikuwaza kitu kibaya, niliwaza Mungu kwa sababu kwa yale amenitendea hapo nyuma.
Mm.
Na nikajua bado yeye ndo anafanya hayo.
Okay.
Ili kuniepusha na haya mambo ili niweze kuendelea kumtumikia.
Amen.
Na kwa ile ahadi nimeweka, kwa hivyo yeye hata niangusha najua.
Amen. Kwa hii sasa ina maana Yeah.
Mungu mwenyewe. Unaona? Sijapewa na mtu, sijatoa. Ndio hata nilisema na nitasema tena.
Yes. Mm. Yeah.
Nikifa naomba tu nifunikwe na hii shuka yangu niende nayo nilikotoka.
Mm. Amen, amen. Na itakuwa watafanya hivyo watu.
Hata nimeambia mchungaji wangu, mkiona nimekufa, hii shuka yangu mniwekee kwa jeneza.
Yeah. Mm. Amen.
Nitarudi nayo ilikotoka.
Ilikotoka. Yeah.
Nimeambia kila mtu.
Mm.
Wale wa jamii wananizunguka, wachungaji wangu nimeshawaambia hiyo neno.
Yeah.
Na leo tena nitasema kwa hii rekodi ambayo nikifa nizikwe na hii shuka yangu.
Amen. Mm. Amen. Na itakuwa hivyo, watu watafanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa sasa hii shuka manake imeshikwa, imeguswa na malaika Mungu.
Naam. Yeah, nimeguswa na malaika na Mungu. Hata kuna watu walikuwa wananiambia tukatie kidogo.
Wakati wapeleke wapi sasa?
Wengine wanasema tukatie piece kidogo tukae naye nyumbani ili baraka hii.
Hilo swala ni la kweli.
Ya kwamba
Mtu akishika shuka kama hii naye kuna baraka anazipata.
mimi kuna okay, mimi
Uniambie amepewa na mimi nijifunike tu kabisa hapa.
unajua sasa hii shuka mimi vile naamini. Hii shuka imekuja na jambo fulani.
Jema.
Sio kwa sababu yako ati kubariki ama kufanya nini. Mimi labda Mungu aliletea kwa jambo lake ambaye alikuwa anajua.
Yeah. Na ilikuwa special for you.
Sasa na kwa special kwangu mimi. Sasa kwa hiyo haiwezi kuwa kwako wewe.
Yeah. Yeah.
Umenipata paka hapo.
Yeah.
Ila watu wengi walikuwa wanasema tukatie basi, mwingine anasema sijui tukatie kidogo, nikate shuka.
Mm. Mm. Nafikiri waseme tu na Mungu direct. Baraka za Mungu ziko popote pale ambako yupo na wewe upo.
Yaani kwa sababu baraka haiwezi kuwa kwa shuka. Ni wewe uombe Mungu atakupea labda zaidi ya hii shuka.
Kwa sababu yeye ni tajiri.
Kwa sababu ni tajiri.
Yeah.
Yeye ndio miliki ya mbingu na dunia na sisi wenyewe ni mali yake yeye.
Mm. Yeah.
Sawa?
Kabisa.
Wewe mimi nimepewa hii shuka, wewe unaweza pewa kitu kingine tofauti kubwa labda kuliko mimi.
Yeah, na yenye thamani.
Thamani.
So huwezi kujua.
Huwezi kujua.
Shuka hii hapa ambayo imeshikwa, imeguswa na malaika lakini na Mungu mwenyewe. Mimi nimejisikia amani pia. Kwa sababu unajua sisi wanadamu Kwa ukipata experience yoyote ambayo unaona kuna utukufu wa Mungu ulikuwepo pale, uliwahi kupita, unajisikia namna fulani hivi vizuri, umeelewa?
Yeah. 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 Yeah.
So pia ni kitu nzuri, ni historia nzuri hii, na najua haiwezi kupotea.
Yeah. Yaani haiwezi kupotea.
Yaani hata atokee mtu kwanza hawezi kuiba, hata mtu hawezi kuiba.
Kwanza huwezi kuiba. Hata mimi nimesema, hata kweli nimerudia hivyo. Mimi nimeambia watu pia tena ya kwamba hii hauwezi kujaribu kuiba. Huwezi kuiba.
Utapata hata mawazo ya kuiba kwanza.
Yaani hautafikiria.
Mm. Mm.
Na labda ukisema tutaiba itarudi kwangu tu. Kwa sababu mimi ndo nimepewa na Mungu, sio wewe.
Yeah.
Na Mungu alinipea kwa makusudio yake.
Mm. Yeah. Amen. Kwa hiyo
Nimekaa na hiyo miaka yote mpaka leo.
ni miaka mingapi?
Miaka nyingi.
Kama mingapi?
Miaka 10 imeshafika.
Miaka 10. Okay.
10 na.
10 na Okay, lakini haiharibiki pia.
10 na. Hivi tu naona nimeweka hivi, nimeweka kwa karatasi hivyo, huwa naekanga kwa sanduku yangu.
Ah, kwenye sanduku.
Kwenye sanduku.
Ah, sawa. Safi kabisa.
Kwenye sanduku.
Sasa hapa sijui malaika alishikia upande gani au sijui Mungu alishikia upande upi hapa na mimi
Yani siwezi kujua, lakini nilikuwa tukuta imefunguliwa, ni kubwa sana.
Tutafute labda kuna alama kidogo.
Unaona ni kubwa sana.
Eh?
Unaona ni kubwa sana. Ya kwamba ilikuwa imefunikwa niweka hivi ndani.
Ah, kwa ndani.
Yaani tumekaa hivi, tumelala hivi.
Ya, mmelala.
Sasa ulikuwa kama neti hivi imeshafunikwa hivi. No, sasa ndio mimi nikashangaa nini imenifunika. Tukaona sasa labda wale watu wabaya ndio wameniteka nyara vipi?
Okay.
Kwa sababu ilikuwa ni sehemu pori ambayo wale watu wapo.
Yeah.
Sasa mimi kutoa shuka ndo nikakuta hii shuka hii.
Safi. Aise, Mungu anakupenda sana.
Yeah, mpaka sasa ipo.
Na unajua.
Niko nayo na hii shuka mimi nimepewa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Kama alituma malaika akanifunika mimi, kama ni yeye amenifunika mimi, ni shuka ambayo imetoka kwa Mungu.
Sisi tunashika yeah.
Ilikuwa ni pori ambayo hamna nyumba, hamna nini. Yaani hata kutafuta njia ilikuwa natafuta na kupenya penya ile msitu.
Yeah. Hakuna mwanadamu wa kukaa huko.
Hakuna, ilikuwa mimi tu mwenyewe na ule mtoto.
Kama ni mtu basi ni watu wabaya.
Yeah.
Wahalifu ndo wanakaaga huko.
Yeah.
Lakini uhalifu wenyewe pia kuna mazingira ambayo na wenyewe unakuta hawezi wakaishi kule isipokuwa tu wakitaka kufanya uhalifu. Sababu unajua katikati ya pori huwezi kukaa.
Yeah.
Unajua? Kwa hiyo shuka hii hapa tumejisikia amani, tumejisikia vizuri.
Yeah.
Lakini na mimi pia nimetengeneza historia ya kugusa shuka ambayo malaika au Yesu aligusa.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu, wewe sijui ulivyoshikashika wewe sijajua, lakini hii hapa sasa, kwa sababu tutataja namba yako hapa.
Sawa sawa.
Unafikiri kuna watu wengi watakualika katika mikutano ya Injili wapi? Utakuwa unatembea nayo eh?
Okay. Aya, natembea nayo.
Yeah, kwa hiyo nafikiri hata sehemu yoyote basi utapokuwa umekwenda, ukimwalika hapo kama ni mchungaji nani ndani ya nchi au nje, atakuja nayo.
Yeah. Yeah.
So utaiona kwa ukaribu pia.
Yeah.
Yeah, tuiweke sasa.
Okay.
Yeah.
Ngoja nitaikunja tu baadaye.
Ah, sawa.
Nitaikunja vizuri baadaye.
Okay. Huo ni upendo wa juu sana ambao Mungu anakupenda sana mpaka ameweza kufanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Ujue Mungu anakupenda. Sasa wewe kazi ni kwako, mtazamaji hapo. Umemfanyia nini Mungu? Una mahusiano gani na Mungu? Una mahusiano gani na Yesu Kristo? Mpaka afikie hatua ya kukufanyia haya yote. Umemwamini kwa kiwango gani? Yeye yupo na yote anayafanya kwa sababu yote yako juu yake, na unajua anampenda kila mmoja mpaka ambaye anamkataa. Yeye anampenda. Kwa hiyo ni wakati mzuri. Unajua masomo haya ni makubwa sana. Shuhuda kama hizi huwa zinatuletea uhalisia wa uwepo wa Mungu.
Yeah.
Unajua kuna sio kila mmoja ana experience ya kukutana live live na masuala kama hayo.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Na Mungu haiwezi kutokea kila mwanadamu akakutana nayo.
Amna.
Kila anayekutana nayo ana sababu kwa nini amekutana nayo.
Kabisa.
Umeelewa? Lakini Mungu huwa anajidhihirisha kwa watu fulani ili wengine wapate kumjua na kumwamini.
Yeah. Sawa sawa.
Umeelewa?
Yeah.
Anaweza kufanya hayo kwa kila mtu, lakini huwa ana wachache ambao anafanya kwao ili wewe ambaye umekuaga huamini, una kiburi, una wasiwasi, ni kweli, ni kweli, ni kweli, anadhihirisha ili uweze kuamini na uwepo wake. Kwa hiyo mahusiano mazuri na Mungu ndio kitu muhimu zaidi. Unajua wewe alikufanyia yote haya kwa sababu ulikaza kumpenda.
Tena sana.
Umeelewa? Hiyo ndio ushindi wako huko hapo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo sasa na wewe ndio unatakiwa uwe nayo bila kujalisha upo kwenye mazingira gani, wala usiogope kufa. Ukiwa umekutana mazingira yoyote, ukiambiwa sijui unauliwa sijui nini, ukimwamini Yesu na ukamwomba katika roho na kweli, huwezi kufa. Hutakufa, na kwa sababu hamnaga watu ambao wamewahi kufa katika mazingira hayo. Umeelewa? Ingawa kuna anaweza akaruhusu swala hilo litokee, lakini utakuwa umetimiza hilo agano.
Yeah.
Yaani hilo lishatimia, ile kazi makubaliano yenu pale lazima yashaisha. Tofauti na hapo huwezi kufa. Kwa hiyo asikudanganye mtu, ana bunduki ana nini, huwezi kufa.
Yeah.
Umeelewa?
Kabisa.
Sawa. Tuendelee sasa hapo. Umeamka, umejikuta shuka hiyo.
Niko na shuka, yeah.
Mmefunikwa hapo.
So yeah, baada ya shuka kwa kupata, kwanza nikaomba kushukuru Mungu kwa kunilinda, nikawa mpaka asubuhi pale hai, sijakufa, sijakutana na hawa watu, na isitoshe kunipa shuka ama kunifunika.
Tuanzie hapo kuendelea, eh? Okay. Okay.
Na labda na mawazo yangu nikafikiria ile kunifunika labda ni kunificha maadui wa pia wasinione, wanyama wasinione.
Okay. Okay.
Umeelewa mpaka hapo?
Mm.
Sasa nikachukua ile shuka nikabebea mtoto wangu na ile shuka.
Mm.
Mtoto analia njaa porini.
Ah, porini njaa. Okay.
Njaa.
Mm.
Mimi ndo siku ya 4 tena bado sijala wala maji sina.
Mm. Okay.
Sasa ikawa sasa natembea porini.
Mm.
Nikatembea, nikatembea, nikakuta mwisho nikakuja nikakutana na sasa nikawa Mungu alinionyesha direct kwanza nisizidi kule ambayo nilikuwa naenda sana.
Mm.
Nikarudi kama sasa naenda tena upande wa Kenya kule.
Okay.
Nilipokula kwenda kule karibu na maeneo ya Kenya bado sijafika, lakini nikakutana na wachungaji wa Somali.
Mm.
Ni wachungaji. Ni wachunga nini wanaita nini?
Ng'ombe, mifugo.
Ng'ombe, mifugo.
Mm.
Wako na mifugo yao pale, ng'ombe, ngamia, hizo.
Mm.
Sasa nikakuta wale ambao wako pale, wafugaji. Nilikuwa nasema wachungaji, wafugaji.
Okay. Mm.
Ni wafugaji.
Mm.
Nikawakuta pale. Sasa nikajaribu kutumia mbinu gani nitawatumia, kwa sababu nikijaribu kuambia ile neno hapo ndo kwanza ndo watanimalizia wenyewe pale.
Yeah.
Nikaanza kuambia, umeona kuna familia, umetokea wapi? Nikamwambia nimetokea huku, kuna kijiji kule chini kabisa.
Mm. Okay.
Nimetokea kule, sasa kuna familia yetu walikuwa na ng'ombe zetu nini, walikuwa wanavuka kule kwenda pale Tana River pale, nilikuwa nakwambia maeneo kule kutafutia ng'ombe maji.
Yeah. Okay.
Sasa mimi nibaki nyuma kwa sababu ya mtoto.
Yeah.
Naomba mnisaidie, mnionyeshe nini
Mm.
njia ya kufika kwenda kama unaenda Kenya kule, ili niende nikawapate kule.
Yeah.
Kwa sababu singeweza kuambia direct.
Okay. Yeah.
Siwezi kwenda kuambia direct.
Mm. Yeah.
Nilipoenda kule wakaniambia okay, sasa lakini sasa nikawa sasa na njaa.
Mm.
Nikamwambia naomba tu kwanza mnisaidie maziwa, mtoto analia.
Mm. Okay. Mm.
Basi wakasema sasa maziwa tukukamulie. Ikawa sasa wanakamua ngamia.
Yeah.
Wakakamua ile mavibuyu vile.
Mm.
Wakakamua ile vibuyu.
Mm.
Baada ya kukamua, sikutaka kujua imechemshwa imejachemshwa.
Yeah.
Njaa ile sasa.
Mm.
Nikakunywa, nikapatia na watoto mtoto.
Mm.
Wakaniwekea kwa kakopo fulani hivi.
Mhm.
Wakaniwekea kwa kopo.
Mm.
Nikamwambia sasa, wakamwambia kijana mmoja hapo.
Mm.
Wakamwambia kijana mmoja pale
Mm.
anipeleke pale, anifikishe barabarani kule.
Okay.
Yaani anionyeshe paka pale barabarani.
Yeah.
Tukaenda na ule mvulana kama miaka 20 na 20 hivi.
Okay.
Akanisaidia kubeba mtoto.
Mm.
Na nimechoka, njaa sio njaa, maji sina.
Okay.
Nimeomba tu pale, yani tu nipate tu kitu cha kuingiza tumbo.
Mm.
Tukatembea kufika sasa mahali kama bado kilomita 3 nipate main road ya kwenda ya Kenya kule, Garissa pale sasa main road kule ya kwamba nimepita sasa nini pale karibu na mto pale.
Mm. Okay. Mm.
Akaniambia unaona ile mti kule?
Mm.
Kule ndo barabara utakutana naye.
Okay.
Ikabidi mimi nibebe mtoto wangu na ile kama maziwa nimepewa, shika barabara kilomita 3 natembea.
Mm. Okay.
Nikatembea, nikatembea, nikatembea.
Mm.
Nikakuja nikatokezea mahali ambapo sasa ni kwa ile burial sasa.
Okay.
Sasa ile burial unajua kuwa unatembea kwa miguu, umebeba mtoto anakuona tu umetoka kwa upande huu wa pili, hawezi kukuona kwamba umetoka pambali.
Yeah. Yeah.
So nikapita tu, nikaenda kufika kule sasa nikakuta basi ambayo inaenda Nairobi.
Kawaida. Okay. Mm.
Ikabidi nikasimamisha nikaingia Nairobi, basi kwenda Nairobi. Ukiniuliza naenda wapi hata sijui naenda nani, sijui naenda kwa nani, yani sijui naenda wapi.
Mm. Mm. Okay.
Nikaingia. Nilipoingia kwa gari ndo sasa ile hela ile dada alinipa ile.
Mm. Yeah.
Ikawa sana nanunulia mtoto biskuti barabarani ale tu na njaa ile. Tukafika Nairobi. Nairobi ile mabasi mali inasimama inaitwa Eastleigh, kama yuko pasikia.
Mm. Wapi?
Eastleigh Nairobi.
Okay.
Eastleigh Nairobi ni kama sasa ndo Wasomali walimwagwa naye tena hapo. Wasomali pa hii maeneo kama Kariakoo hivi.
Ah, ni wengi, ni wengi. Okay. Mm.
Wamejaa. Nikaona hapo mbona siwezi sasa kukaa tena hapa kwa sababu maeneo hapo kuna watu tena wametoka toka Garissa kule labda wanamjua huyo mbaba.
Yeah.
Akasema oh, huyu si ni mke wa fulani.
Mm.
Nikaogopa kukaa pale.
Okay.
Nikatoka pale nikachukua gari nikaenda nje ya Nairobi kidogo.
Mm.
Panaitwa Kiserian.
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 Okay.
Ni kama hapa tuseme na Vikindu.
Hey, sawa.
Nikaenda kama Kiserian pale.
Mm.
Sasa kwenda pale nikatafuta chumba.
Mm.
Sasa ukiniuliza hata naweka godoro gani hamna.
Ah, okay, sawa.
Nikatafuta chumba.
Yeah.
Ikawa sasa hamna chochote, nalala kwa sementi na mtoto. Ile shuka hii shuka ndo godoro ndio kujifunika.
Okay. Yeah. Hiyo hiyo.
Ikawa sasa pale mama moja jirani pale namwomba beseni, nikiona mtoto amelala nioshe nguo juu sina nguo ya kunini ya kubadilisha.
Mm. Okay. Okay.
Najifunika ile shuka, nguo zangu nafua ile asubuhi tena nivae.
Mm. Yeah.
Sasa yule mama anaanza kuniuliza, nikamwambia ni story refu pale. Ikawa saa nyingine ananipa chakula.
Mm.
Sasa naambia, mbona Wasomali wenu watajiri wako na mahela?
Yeah.
Wewe unakuja kujitesa kwa hii maeneo hapa.
Kwa nini?
Kwa nini?
Yeah.
Vijana wenu wenyewe wako na mahela kule. Nikamwambia huwezi kuelewa kwa nini nafanya haya.
Yeah.
Sasa baadaye nikaanza kwenda kutafuta vibarua kwa ujenzi.
Okay.
Kwa maujenzi kujenga jenga nyumba.
Nyumba, yeah.
Sasa mtu akiniangalia hivi, sio Msomali wewe.
Mm.
Eh. Sasa Msomali, wanaume wa Somali wenyewe wafanyangi hii kazi.
Yeah.
Sasa wewe mwanamke utafanyaje hii kazi?
Okay.
Wengine wanaona kama mimi labda ni afisa wa usalama.
Umeenda kuwapeleleza pale.
CID naenda kuwapeleleza.
Yeah.
Mtu anipi kazi.
Hawakuamini.
Wewe hapana. Tena mwingine anakuambia wewe mrembo mzuri hivi unakosa hela kweli? Huna mume? Yaani mtu unakuwa na mambo mengi pale.
Yeah.
Nikawa nahangaika hivyo, baadaye nikakuta dada mmoja engineer majuma nyumba. Kwa sababu saa nyingine kuna wanawake wengine wako na huruma kweli. Nikamuelezea story yangu.
Yeah.
Kuna alikuwa ni Mkristo. Kweli nimgusa, akaniambia nitakupatia kazi. Ikawa sasa tunakuja hapo asubuhi, namweka mtoto chini ya mti pale, mimi naanza kubeba. Mnaita nini hizi?
Kubeba nini?
Kubeba hizi sementi hizi.
Kutoa sehemu moja kuweka sehemu nyingine.
Eh, kupeleka sehemu nyingine. Zege.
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 Ah, umepiga zege?
Ah.
Mtumishi.
Hey.
Umepambana kweli.
Nilikuwa nakoroga sementi yani na kuchanganya na ile makokoto na nini.
Yeah.
Yaani hapo sijawahi vaa suruali, hiyo siku nilivaa suruali.
Okay.
Kwetu mila yetu uvae suruali na shati.
Yeah.
Ilibidi nivae ili nifanye kazi. Naweka wheelbarrow, matofali naanza kuzisukuma paka pale.
Okay.
Mazege tunafanya, mandoo tunabeba na zege pale. Ikawa nafanya, tulikuwa tunapewa 5,000, 500 ya Kenya. 500 ya Kenya ni 10,000 ya hapa.
Okay.
Sasa kuna mama wanaozungushanga kwa ujenzi chai.
Yeah.
Wakakuja pale wanauzia wale mafundi fundi pale chai, mandazi.
Yeah.
Sasa na mimi nanunua nampatia mtoto wangu ashibe, kenye nabaki ndio mimi nakula.
Yeah.
Kwa sababu sasa nashindwa kugawa ile hela kwa sababu tena kodi na ningoje.
Okay, kodi, yeah.
Na mtoto labda anaweza kuwa mgonjwa.
Okay.
Ikawa sasa mimi nangoja ashibe ili mimi nile.
Okay.
Mpaka sasa nyingine ukuta na beba matofali ninasikia saa nyingine dize kwa sababu ya njaa.
Okay.
Sipati chakula cha kushiba.
Yeah.
Na kumbe hapo sijajua niko mjamzito. Sijaelewi, sijaenda bado hospitali, lakini nasikia tu inanivuruga vile.
Okay. Okay.
Sasa tulikuwa tunaendelea kufanya hizo kazi, naenda kulala kule nyumbani, narudi.
Yeah.
Nikaenda nikasikia kanisa moja inaimba asubuhi moja.
Okay.
Nikamwambia yule mama, hii kanisa ni wapi napiga? Nikamwambia, kupita nyuma ya hii nyumba yetu hii, uende hivi si hivi, alikuwa ananielezea. Naenda pale, lakini wewe si Wasomali ni Waislamu.
Yeah.
Hasa unaendaendaje huko? Nikamwambia ni historia refu, nitakwambia siku moja tu.
Okay.
With the right time. Sasa bado nilikuwa naogopa kuelezea watu wengi sana.
Yeah.
So nikaenda kwa pale Jumapili moja kwa huyo mchungaji, na sijamsahau anaitwa, hata juzi nimepata namba yake.
Okay.
Ananiambia bado huko tu. Mimi nilikuwa nadhani hata uliuawa zamani. Anaitwa Pastor Abraham Munene.
Okay.
Sijamsahau, nilimpata kwa Facebook.
Yuko Kenya?
Yeah.
Okay.
Na kanisa lake nakumbuka mpaka sasa ilikuwa inaitwa CCK, Christian Church of Kenya.
Okay, sawa.
Nikaenda pale nikasikiza, baada ya kusikiza neno la Mungu, kabla watu hawajatoka nikaenda nikamface sasa yeye. Nikaanza kumalizia story yangu, alisikitika, akaanza kushika mkono hivi.
Okay.
Msomali Mkristo ndo mara ya kwanza kukutana naye.
Okay.
Ilikuwaje? Ilikuwa nini? Nikampatia story yangu. Mpaka akaniambia nimletee hata shuka, nikampelekea shuka. Hii shuka yangu ililala hiyo kanisa siku 3.
Ah, ilala pale.
Akanirudishia.
Okay.
Eh. Ndio akanirudishia. Nasema nataka tu ikae hapa shuka siku 3.
Okay.
Nikampa.
Sawa.
So nikaenda nikamuelezea, nikamwambia nalala kwa sementi, naomba tu msaada kwa sababu ya mtoto kifua ilikuwa inaanza kumuuma ajili ya kulala kwa sementi.
Eh.
Na hiyo maeneo ilikuwa maeneo baridi.
Baridi, okay.
Sasa ilikuwa mtoto anakohoa kifua. Basi kweli yule mchungaji na wenzake wengine wazee wa kanisa, wa mama wa nani wa kanisani pale wakamfuata kuja kuona, kwa siku mbali na ile kanisa sana.
Yeah.
Akuja akaona ninapoishi.
Yeah.
Ya, akasikitika kweli kwa sababu nilikuwa kwa sementi sina chochote.
Yeah.
Yaani hata kijiko sina.
Okay.
Kweli nashukuru Mungu. Kwanza wacha niwapongeze Wakristo waliko.
Amen.
Wakristo ni wako na upendo sana.
Amen.
Na wanapenda kusaidiana. Sana tu, siwezi kusema uongo hapo.
Okay.
Yaani wanapendana na wanapenda kusaidia.
Okay.
Kweli walifanya msaada, wakaninunulia kitanda 5 kwa 5 kwa 4 kwa 5.
Okay.
Wakaninunulia godoro.
Wakachanga pesa, wamama wengine akaleta mashuka ya kutandika kitanda, mapilo, masufuria, mwingine analeta vikombe, mwingine akaletea jiko, mwingine na stovu, mabeseni, mwingine akanunua begi, wengine akaanza kunichangia nguo sasa kwa sababu sikuwa na nguo.
Mm. Yeah. Mm. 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 Okay.
Mwingine analeta ile nguo amezivaa yake, nashukuru tu navaa.
Mm.
Mwingine anavaa kuna masuruali kule ananiletea, mwingine masketi, hivyo hivyo.
Okay.
Mwingine baya kuna mtoto arika ya mtoto wangu kule, anachukua nguo za mtoto, zile zimekuwa ndogo ndogo, ananiletea. Wengine wanaenda kwa mtumba ananunulia mtoto manguo analetea.
Okay.
Nikakuja nikakuwa na nyumba na nguo na vitu kama hizo.
Mm. Okay.
Kama sasa ndo naanza maisha.
Okay.
Ila bado naenda vibaruani kwangu pale.
Kwenye kazi pale.
Sasa ikabidi nipeleke mtoto daycare ile.
Okay, daycare. Okay.
Yeah, sasa nakapata kahela kidogo, nampikia uji, namwekea na mkamkate napeleka pale kwa daycare.
Okay. Mm. Yeah.
Kama tulikuwa tunalipa nafikiri kama 1,000 ya Tanzania kama sijakosea.
Okay, sawa.
Sasa nilikuwa naenda kule nafanya vibarua yangu nampitia jioni.
Mm. Okay.
Ikawa nafanya fanya hivyo, baadaye nikaona nazidiwa sasa kwa sababu ya hali yangu, nikaenda hospitali na nikaambiwa, nikajijua kwamba niko na mimba.
Ah, okay, sawa.
Umeona?
Okay.
Ila sasa nikasema tu Mungu, wewe ndo unajua. Mimi siwezi nikatoa mimba nikisema tu mazingira magumu, mazingira haya.
Mm.
Mimi nitalea huyu mtoto na kuachia wewe Mungu tu.
Okay.
Sasa mtoto baadaye nikampeleka ka shule kachekechea pale, at least badala ya kukaa bure akasoma ABCD hata kidogo.
Eh.
Nikampeleka hapo mahali ambaye anasoma ABCD kidogo. Ile kazi sasa, ile ya kazi za ujenzi ikaisha.
Ah, ukaziacha.
Yaani ikaisha, yani hamna tena. Yani nyumba imeshakamilika, imefanyika nini.
Okay. Ah, okay, sawa, yeah.
Ikabidi sasa nianze kufanya kazi kama conductor ya matatu au Kenya tunasema matatu, huku madaladala.
Mm. Daladala.
Nikaanza kufanya kama conductor.
Ah, conductor.
Ya conductor. Beba beba.
Gari
Piga piga beba beba.
eh.
Sasa watu wanaangalia mazingira, wewe msichana Kisomali tangu lini nyinyi mnafanya hizi kazi kweli?
Ehe.
Kwa sababu unajua Wasomali yani wasichana wao acha hata vijana wenyewe ndio inakuwa ni ngumu.
Mm. Yeah, ni ngumu sana.
Yeah.
Mm.
Nyinyi huko Isili, huko Nairobi, huko Isili mko na manyumba makubwa. Usiende kwa Wasomali wenu akusaidie kule.
Mm.
Nasema wangelijua hawa wametoroka nini? Wangeniambia haya.
Wasingeongea.
Sasa nywele nayo ilikuwa refu sana, yani mpaka hapa.
Mm.
Unajua nywele zetu za Kisomali.
Okay.
Ikawa nakunjia hivi, navaa kofia.
Mm. Yeah.
Lakini bado uso haibadiliki.
Iko vile vile.
Kwa sababu lazima unavaa sare kama vile hapa conductor na madereva wanavaa. Kule pia sare unavaa.
Ah, kwa lazima unaonekana uso.
Ya, uvae ile sare.
Mm.
Uvae ile sare ya conductor ile.
Yeah.
Basi nikapata kazi hapo hivyo, nikaanza kuwa conductor bebe, napeleka mtoto asubuhi.
Mm.
Naenda saa 12 nampeleka kwa mama mmoja jirani wangu pale ambaye mtoto wake anasoma karibu na kwa pale pale.
Yeah.
Sasa yeye ndo anapandisha gari.
Okay.
Mimi narudi kule naenda kupiga dala. Alafu akitoka shuleni yule mama anamchukua nakaa naye mpaka nirudi.
Mm. Mm.
Nilikuwa narudi saa nyingine saa 3 usiku.
Mhm. Okay.
Ikawa sasa nafanya kazi ya daladala, ingawaje mimi ni driver, lakini sasa nilikuwa najaribu kusoma kwanza barabara.
Mazingira, okay.
Ikawa nafanya daladala, unakuta sasa pale kwa madaladala pale ndani unakutana na Wasomali ndani.
Mm. Yeah.
Kwa sababu tunawaitisha ile hela ya.
Hela hiyo unachukua.
Mtu anakuambia njoo. Wewe si Msomali.
Ana.
Nakataa, namwambia mimi si Msomali.
Anakuuliza.
Ah, mimi ni Mkikuyu, kabila la kule ngine inaitwa Kikuyu.
Eh.
Ah, hata kama wewe Mkikuyu lazima uko na damu ya Kisomali. Nikamwambia labda babangu alikuwa Msomali, mimi sijui, lakini mimi si Msomali.
Msomali.
Mwingine ananiambia, nipe namba yako. Msomali huyo.
Okay.
Nipe namba yako.
Mm.
Tukupigia simu uje pale, labda tunaweza kuja pale tukakupatia kazi ama tukafanya pale nyumbani nini.
Okay.
Usifanye kazi kama hii.
Okay.
Umeelewa mpaka hapo sasa?
Okay.
Ah, sasa mpaka yani kwa changamoto pia kufanya pale kazi.
Yeah.
Unaona pale?
Yeah.
Sasa ikawa nafanya hizo kazi kwenda kurudi kwenda kurudi.
Mm.
Siku moja nikashikwa na polisi.
Aha.
Pale hauruhusiwi madaladala kujaza watu mpaka wakasimama wakati ule.
Katikati.
Ni kiti tu.
Okay. Mm, basi. Level.
Sasa na nilikuwa na msichana mwingine rafiki yangu, tukaanza naye, akaanza kupenda kazi ile nafanya naye, tukawa pale anafanya na mimi namfundisha kazi.
Yeah. Yeah. Mm.
Kumbe sasa akajaza watu, tukashikwa, yeye akatoroka, mimi nikashikwa nikawekwa ndani polisi.
Mhm.
Sasa polisi unapiga nani kusaidia? Huna mtu.
Hamna mtu, labda boss.
Hakuna familia.
Mm.
Yaani nimenyang'anywa simu kila kitu, kwamba ndani. Tumepata ruhusa, nikaanza kulia pale ndani, nikamwambia Mungu niokoe.
Mm.
Baadaye nikaomba ruhusa, simu nikampigia mchungaji simu.
Okay.
Nikamwambia nimeshikwa kwa sababu ya 1 2 3. Kwa sababu aliniambia nilete hela ili waniachie.
Mm.
Baadaye mchungaji akanitumia hela, ikabidi akanifuata tena mpaka hapo tu kwa maduka za pale polisi, nikatoa hela, nikapeana hela, mimi nikafanyaje?
Mm. Ukatoka.
Nikatoka nikafika usiku kule.
Okay.
Sasa baadaye nikawa sasa naomba Mungu
Mm.
anitoe kwa mazingira haya nipeleke mazingira kwingine. Kwa sababu
Mm. Mm.
kazi yangu si ile.
Mm.
Kazi yangu na Kazi yangu na nadhiri ambayo nimeweka kati yangu mimi na Mungu ilikuwa ni kumtumikia yeye. Sio nifanye hivi. Sasa kuna maumivu fulani pia nilikuwa nasikia kutokufanya kazi ya Mungu.
Okay. Msukumo.
Yeah. Yaani kama nataka kulia yani.
Okay.
Lakini nilikuwa kwa daladala, nilikuwa kwa marafiki zangu kazi nahubiri tu mimi kwa pale pale kwa stendi pale. Kazi nahubiria watu tu. Mpaka watu wananiambia, "Oh, unatuchanganya wewe Ifra, unatuchanganya. Hasa wewe Msomali huku unahubiri, mbona tukuelewi?" Umeona mpaka hapo?
Yes.
Wewe nikamwambia mtanielewa nyinyi, mnisikize tu. Sasa ilikuwa tukikaa mahali hapo hivyo tunaongea kwa pale nikipata wananiongea mpaka wakanizoea sasa. So ikawa sasa wengine naye wakawa wanaguswa na shida zangu pale, unakuta wengine wananichangia hela sometimes ya kulipa nyumba. Madereva tu na makondakta wameamua kunichangia, wewe natoa hii, natoa hii, nalipa nyumba miezi 3, wakaanza kuguzwa kunisaidia. So baada ya hapo